Ni muda mrefu sana watu walikuwa wanasubiri kusikia kauli kutoka kwa Queen Darling baada ya ukimya wa muda mrefu sana kwamba Queen Darling nini hasa ambacho kilikuwa kimemsibu. Alikuwa ameachana na mziki au kulikuwa kuna issue gani nyuma ya pazia pengine ambazo zilikuwa zinapelekea yeye akawa kimya sana kwa muda mrefu? Na cha kushangaza zaidi ni kwamba alikuwa hayuko active kabisa pia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa Queen Darling for the first time ameweza kufunguka kupitia Wasafi Media na akazungumza sababu ya yeye kutokuwepo active kwa muda mrefu sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia sababu ambazo zimefanya yeye akaonekana kama vile hatoi project kwa kipindi kirefu sana. Nataka nikuwekee hapa umsikilize Queen Darling kile ambacho ameweza kuzungumza, alafu utakuja kuniachia comment yako hapa kwamba kwa upande wako wewe unadhani inawezekana ikawa ni sahihi kwa hiki ambacho Queen Darling anazungumza hapa au vipi? Ila naomba nikukumbushe, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili wa kwanza kabisa kuwa notified all the time, lakini pia like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho Queen Darling anashare na sisi hapa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Msikilize Queen Darling hapa, alafu niachie comment yako. Enjoy.
Kweli.
Ukimya wa Darling kwenye muziki unahusishwa na kitu gani?
Fikiri ni mimi mwenyewe. Tukiachana na masuala ya ofisi na kila kitu. Nimekuwa mama.
Mm.
Mwanzo nilikuwa mama ambaye niko na mama ambaye ananisaidia.
Mm.
Lakini sasa hivi nimekuwa mama ambaye ni mama anajitegemea.
Kwenye mic Darling.
Yes, na watu kama 15, 16 nyuma yangu. Mziki ndio nawapatia pesa na kila kitu. Lakini kuna wakati kama mnaona movement zote nimeacha zote.
Mm.
Unikuti popote. Kila kitu unaweza kuzungumza mitandaoni, labda kusema kuna watu wengine ambao wao wanaweza kuzungumza vitu vyao mitandaoni ndio kupata unafuu.
Mm.
Lakini mimi sio mtu kuzungumza mtandaoni.
Sababu watu wengi walikuwa wanakufahamu kama First Lady wa WCB.
Of course, today, tomorrow and forever.
Sasa wao wanachukulia vipi?
Ofisi mi nakabidhi project nikiwa napataga muda na kabidhi project.
Mm.
Tunafikia mpaka wakati wa kutoka, lakini napata changamoto tena za kifamilia. Sijui kuna mtu kaniroga, Mungu wangu, hata sielewi.
Pole.
Kwa sababu inafikia mpaka nafanya photoshoot, nafanya kila kitu. Lakini hivyo yani.
Pole sana.
Inashindikanika.
Yes.
Okay.